Goli la Fiston Kalala Mayele dhidi ya US Monastir, bao la pili ambapo assist alipewa na Kennedy Musonda, limechaguliwa kwa miongoni mwa magoli ambayo yataenda kushindana ili tujue ni nani ambaye atashinda goli la wiki. Hata hivyo, Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa na consistency nzuri tangu pale mashindano ya CAF shirikisho yalipoanza, amefunga bao 3 mpaka sasa na kuassist bao 1. Inaonyesha wazi kwa Fiston Kalala Mayele ana mchango mkubwa kwenye michezo ya Young Africans kwenye makundi. Fiston Kalala Mayele ambaye juzi tu ametoka kupostiwa na CAF wakisema kwamba ukiwa na tatizo basi mwite Fiston Kalala Mayele ambaye atalitibu tatizo lako. Hata hivyo, Fiston Kalala Mayele ambaye anaongoza kwa mabao kwenye ligi kuu ya NBC Premier League baada ya kuwa na mabao 15 mpaka sasa. Hata hivyo, ukitizama miongoni mwa wachezaji ambao wameisaidia sana Young Africans kubadilika kutoka kule ambapo Young Africans ilikuwepo mpaka sasa ni Fiston Kalala Mayele. Zamu hii kaingia kwenye goli bora la wiki. Je, atafanikiwa kutoa goli bora la wiki ama tusubiri tuone ni kitu gani ambacho atakifanya Fiston Kalala Mayele kwenye zama hizi za kupambania kuwa na goli la wiki? Hata hivyo, mpinzani kule Clatous Chota Chama kwenye CAF Champions League amefanikiwa kutoa goli bora la wiki, lakini kwenye mchezaji bora wa raundi ya 5 mzunguko wa 5 ameshindwa, huku yule Mwarabu ambaye ameshinda tuzo hiyo inaonyesha wazi kuwa Clatous Chota Chama alizidiwa kidogo na Mwarabu yule, licha ya kufunga hat-trick na kuassist, lakini still Mwarabu yule alipewa mfungaji bora ama mchezaji bora wa wiki ya 5. Fiston Kalala Mayele anaendelea kusimama kama forward ambaye anaisaidia sana Young Africans kutoa mataji pamoja na kushinda michezo siku hadi siku. Hizi ni updates za Habari Kwanza. Pia usisahau kusubscribe na kutana na alama notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza.